Mwanadamu ni nani aseme hapana?
Without the keyboard, let's do this song.
Ikiwa Bwana
Somebody raise your voice and worship.
asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana?
Without the microphone, let us do this song.
Ikiwa Bwana asema ndio, mwanadamu ni nani aseme hapana?
Ikiwa Bwana anasema ndio, mimi sijui sauti ni gani ambayo inaweza sema hapana. Sijui ni mwanadamu gani ambaye anaweza kusimama na kusema hapana. Tunafuata neno la Kristo, neno ambalo linasema ndio, neno ambalo ni amina. Anasema ya kwamba yeye ndiyo mwanzo tena mwisho, kando yake hapana mwingine. Ikiwa neno lake linasema ndio, hakuna mwanadamu wala sauti nyingine ambayo inaweza simama na kusema hapana. Nataka tuombe kwa haya maandiko. Yeremia ambaye alikuwa anasema, it is Isaiah, not Jeremiah, Isaiah 54 verse 17. There is no vessel that can be raised or will be raised against me or against my life or against Israel that shall prevail over my life. The keyboard, I want there to be silent in the name of Jesus, because keyboard drives my mind away. No vessel fashioned against this church, no vessel fashioned against the servant of God of this church, no vessel fashioned against all the members of the church of this church of United Family Restoration, Lord. No vessel fashioned against all the children, against the young men and women in the house, thou shalt prevail over their lives in the name of Jesus Christ. Ikiwa Bwana anasema ndio, basi hakuna mwanadamu anaweza kusema hapana. Ayubu akasema kwamba ndio kuna tumaini kwa mti ambao umekatwa, kwa harufu tu ya maji unaweza ukachipuka tena. I don't know what it is there, what it is that it is there in your life. With the send of the word of God that is the living water, it can sprout again and grow in the name of Jesus. And I want us to pray. I want to call upon anybody or anyone, mtu yeyote ambaye anasikia kwamba mimi si yuko sawa, ninahitaji msaada wa Roho Mtakatifu, ninahitaji msaada wa Mungu, ninahitaji kusaidiwa na Mungu. Kuna mahali wazazi wangu walikusudia nifike, lakini mienendo ambayo nimekuwa nikifuata imekuwa ni ya kudisappoint, na sio lazima ikuwe you are going against the will of your parents. Maybe you are going against the will of God, of which it is the most important thing to go and to align into the will of God. Unajua kwamba wewe kuna mambo Kristo amekupa kufanya, kuna majukumu Mungu amekupa kufanya, kuna talanta, kuna vipawa vya Roho Mtakatifu Mungu amekupa kufanya, lakini imefika mahali ufanye. Kuna njia ambazo ulipookoka Ulisema hizi ndio njia nitakazo kufuata, lakini imefika mahali huzifuati tena. This is your time to come and reconcile with Christ. We are going to help you because we are also coming to reconcile together with you. Na kwamba Mungu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Alikuja humu duniani kwa sababu ya dhambi zangu. Hakukuja kwa ajili ya wale ambao walikuwa watakatifu. Nataka jambo moja kanisa ujue kwamba Kristo hakukuja kwa wale ambao walikuwa wazuri, alikuja kwa sisi ambao tulikuwa tumepotea, ndiposa tukaweze kupatikana tena. Take a step of faith and come. Tuseme wewe ni mwenye dhambi, but we are just coming to pray with you and to help you get connected again and come back to Jesus. Come back to the line of Jesus. Come back to the ways of God. Come back, please come. Please come, because you never know when the same time will come. Because we are living in the life where the generation that we are today is a generation that does not fear God. Na haya mambo yako kwenye Biblia. So please come. You know anything, and when anything happens today, hata ukienda mbinguni atakuuliza, nilikupa kufanya hivi, nilikupa majukumu ya kufanya, je, unafanya? Nilikupa kutimiza haya, nilikupa uwezo wa kufanya haya, nilikupa neema ya kufanya hivi, je, umekuwa ukilifanya? Don't listen to any other voice. I know there is a voice speaking to you. Kuna sauti ambayo inazungumza nao usikuje. Kuna sauti inazungumza nao watu watanionaje? Kuja, sisi wote tuko hapa. Sisi tunamhitaji Mungu atusaidie. Paulo akakuwa akimwomba Mungu ya kwamba baada ya kumtumikia Mungu, baada ya kuhubiri Injili, asije kuwa wa kuaibika. Maana alijua kwamba kutakuwa na kuaibika kwa wengi ambao walikuwa wanamtumikia Mungu. Na ndiposa Mungu akasema kwamba sio wote ambao wanaomuita Yesu Kristo, Yesu, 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 watakaomuona Mungu. Kuna wengi ambao wameitwa, lakini wengi hawajachaguliwa. As you come here, please just speak to God. Kwa maneno yako mazuri tu mwambie Mungu. Unachokihitaji wewe ndio unachokijua, pengine mimi sijui. Mambo unayoyahitaji wewe ndio unayeyajua. Mimi siwezi nikajua. Kristo ndani yako anajua. And the Church of God, let us show our hands to this too as we pray for them. As the Reverend comes and pray for us, because we need mercy. We need to be connected back into the line of Christ. We need to be connected back into the assignment of God. We need to be connected to our destinies. We need not to disappoint again. We don't need to disappoint. We don't want to disappoint our parents. We don't want to disappoint our pastors. We don't want to disappoint God in heaven. We don't want, Church of God, if you don't want to disappoint God, please. I thank God and I bless the name of the Lord for those who are coming. Because this day God has made it for them, that the angels of God are celebrating them. They are going to have a new life. Because God is a God of mercy. He came for such souls. Akasema kwamba utakaponiaibikia mbele ya wanadamu, mimi ni Mungu ambaye nitakuaibikia mbele ya Baba na mbele ya malaika. Kanisa, tusikubali kuaibika mbele ya malaika. Tusikubali. Na kama kuna mtu mwingine, please, Mama, please, will you pray?
Everybody, I want to repeat what I'm saying. Say, Jesus, Jesus, have mercy on me.
Have mercy.
Have mercy on me.
Have mercy.
Oh, Jesus.
Jesus.
Oh, Jesus.
Jesus.
Oh, Jesus.
Jesus.
Have mercy on Have mercy on me.
Have mercy on Have mercy on me.
Oh Jesus.
Jesus.
Oh Jesus.
Jesus.
Oh my Redeemer.
Oh my Redeemer.
Oh my Savior.
Oh my Savior.
Have mercy on me.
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 Nikubali tena. Nikubali tena.
Nikubali tena.
Nikubali tena.
Nikubali tena.
Nikubali tena.
Nikubali tena.
Baba, in the name of Jesus. Tunasongea chini ya miguu yako Bwana. Oh my Jesus. Oh my Jesus mwenye huruma. Oh Yesu mwenye huruma. Katika jina la Yesu Kristo. Oh Rababoshekelekele. Oh rimakandara babazaya. They want to reconcile with you. They want to reconcile with you. They want to reconcile babazaya. Oh Rababa. Oh Rima. Yesu wakubali.
Bless me, Jesus.
Yesu warima.
Want to
Rababazika yakanda. Oh reconciliation with the fire. Vizuizi zote za kuzuia assignment of God in your life.
May you touch them once more. In the mighty name of Jesus.
Navunja, navunja, nateketeza ramosheke, ramoshakaya katika jina la Yesu.
We are praying, Lord. We are praying in the name of Jesus Christ. The Spirit of God fall upon us.
Hiyo kizuizi navunja yote in the name of Jesus.
The Spirit of God fall on the church.
Ramoshaka rekendaraba ramosh rikanda rababazaya.
Let us
Kizuizi kinakuzuia usifanye mamlaka yako.
in the
Oh, ile umepewa na Yesu na mwana moja nateketeza rikata. Oh, shakata babazaya. Oh, Yesu, Yesu, oh Yesu, mtumie tena, mtumie rika nazika ramosheke ramazika yakata katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit, Lord, move whatever you have to do in this land, my Father, do it now, manifest it, oh my Father.
Rabosh, kuna kujirudia. Oh Yesu rimakanda rabaha. Oh Yesu muribashaka.
After 70 years, my Father, you are visiting your people, my God.
Anahitaji msaada wako, anahitaji nguvu tena, anahitaji neema tena.
After 70 years, oh my God, in Babylon.
Oh Yesu, kumbuka yeye.
After 70 years in oppression.
Oh, kumbuka Jimmy, kumbuka Jimmy katika jina la Yesu.
After 70 years, Lord, in captivity.
Oh shakata, oh rima, oh rima, worship tena, worship tena, neema yako worship, neema yako worship, neema yako praise.
May you visit them, Lord, as you deliver them. In the name of Jesus Christ, may you open up the of their lives.
Oh shakata baza, oh rima zika, oh rama rejeshewa tena, rejeshewa tena, neema ya kuokoza worship, rejeshewa tena, shakata bashika, rema zeke yakata, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare in your life, may you settle in life. May you receive the power of the Holy Ghost.
Yesu mrejeshe, Yesu rejesha hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Msaada wake in the name of Jesus. Washakata baba zaya, wale wanakata hiyo laini, wale wanakata laini na wagonjwa na waharibu na teketeza.
Touch our Lord. Touch my Father.
Oh Baba Zaka, oh Yesu, oh Yesu, neema tena, neema tena, neema tena katika jina la Yesu.
Pour your spirit now.
Shakata babazika, oh ramazika ya kanda. Yesu unamuelewa, Yesu unaelewa, unamuelewa. Rababoshaka akapitia mengi, akapitia mengi, akarabosheke, orababazaya, orinabazaya, rodi moko yote, kizuizi lima kinamozuia kama kwa jina la Yesu, toka kwa maisha yake, toka kwa maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia in the name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of
Hakuna kilio tena, hakuna kilio tena, hakuna kilio tena, hakuna kuhangaika.
Yes, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wewe na wako toka, come out, achilia maisha yake, achilia roho zake, rejesho.
You are 70 years in Babylon. They are over. In the name of Jesus. It is your
Natamka kuchipuka tena, natamka kuchipuka tena, natamka kuchipuka tena. Kuna kuchipuka baada ya kusikia harufu ya mvua, baada ya kusikia neno la Bwana, kuna kuchipuka. Na Jibu akasema kuna kuchipuka. Natamka kuchipuka tena kwa maisha yako. Rababazika rababazaya katika jina la Yesu. I bless you in the name of Jesus.
in your work. May there be a blessing in the kingdom.
Kila mtu natamka baraka na ninasema kuna kuchipuka, oh, kuna kusimama tena, kuna kukimbia tena na kuna kuanza upya tena katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Biblia Tubariki na watoto. And because of the peer pressure, kwa sababu ya kusukumwa na wengine, kwa kile kikundi wanakaa nao, wakaingia vitu sio mzuri, wakaingia vikosi sio mzuri. Katika jina la Yesu Kristo, twang'oa watoto wetu huko, twang'oa watoto wetu huko, twang'oa watoto wa Kenya huko, tunawatoa mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Shakatabazaka kukunywa bangi, kukunywa pombe, kukunywa sigara, oribozika ya kanda, evil practices, evil practices, homosexual marima, homosexual marima, oribosheke, ninakemea, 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 ramoshaka ya makanda, tabia ya vijana vijana, tabia ya wazee wazee, tabia ya wamama wamama, nakemea in the name of Jesus. I bind you spirit, I bind you spirit, and I cast you back to hell in the name of Jesus. Oh, shakatabazika. Sisi ni hekalu Yesu, sisi ni hekalu Yesu, sisi ni hekalu yetu. Ramoshaka ya makanda. Yesu, tuhurumie na watoto wetu, tuhurumie na familia, tuhurumie baba yetu. Asante kwa sababu ya ujumbe wa leo. Thank you Jesus, thank you. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen.
Pigieni Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
Kuna kukatwa na kuna kusimama tena. Huwezi ukakwatwa kama huna kitu.
Amen.